Wewe mke wako anakufulia nguo, anakupikia, una akili wewe?
Hivi ukumbuki ugomvi kati ya familia yangu na familia yenu?
Unaleta miguu yako hapa katika familia yako unakuja kuniambia upumbavu.
Nitakupiga wewe unajua.
Yamkini yule binti ana uzuri wowote kwa kakako.
Mwanzo nilikuwa nakosa hata kula.
Kwa nini usisikilize ushauri wa kakako pamoja na baba mkwe?
Ametoa miguu yake hapa ameipeleka katika ile familia.
Sawa.
Mimi kichwa chake hichi mtakuja kukuta nimezika mtu mmo ndani.
Sio kama najua kuongea, ninachotaka kumbe umkanye mdogo wako. Sitaki mazoea na familia yangu.
Tutoroke.
Ile 2000 ndio kinaisha mimi.
Yusufu Yohana alikuwa ni mume wangu, tulikuwa tunaishi naye tukatengana. Lakini Susan, wewe unanipenda?
Nakupenda ndio January, lakini tena mimi na tunaweza kutoroka tena.
Ana uzuri wowote?
Susan, mimi nikikuonya mimi ni mtu mzima.
Lakini si mama yako amekwambia umalizie pale. Nimekwambia sijapika. Hela hiyo uliacha haitoshi. Nimenunua chips na kula.
Unasikia mwanangu? January, yule binti hana uzuri wowote.
Mwanangu mimi bosi kuna mchongo kanionyesha. Na ni mchongo kweli. Umeelewa?
Achana naye, wewe fuata tu mambo yako. Yatakuwa mtokee ndo hayo.
Kwa hiyo unasema Unataka kuniambia?
nini? Vibaya.
Lakini shemeji, licha ya yote mimi nimeshakubaliana na maamuzi ya baba mkubwa, baba mdogo na kaka. Mimi nitafanya kazi.
Huo upumbavu wako ndio kuleta katika nyumba yangu hapa nyumbani. Nikija kuiona tena miguu yako hapo, nitakuja kukata na jembe wewe nakwambia. Tena nina hasira na familia yenu.
Mnamo tarehe 13 mwezi wa pili, Susan, nilimpoteza mume wangu kipenzi.
Nikiwa kama baba wa familia.
Siongea na wewe.
Wewe usinisukume sawa.
Sio kikao hiki cha mwisho kabisa.
No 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 no. Oh.
The Beat Killer.
Mola kakuumba toto umetimia, mima pepe ila kwako breki nimetumia. Umefumba macho mpofu kwako sioni njia, ara unazonipa nkizikosa nitajifia. Nasema sipendi ukilialia kamtoto ati, huwa napenda ukifurahia uwe happy. Ununo sipende una.